Naam, hujambo pote ulipo na karibu kwenye habari zetu jioni hii. Kwa taadhima bila tadi na kukaribisha tuweze kubanana kuanzia hapa hadi Kidindia. Tumekuandalia habari tumbitumbi ikiwemo habari kuhusu kuachiliwa huru kwa aliyekuwa gavana Nairobi Daktari Evans Kidero. Kwa hivyo naomba utamakani, yani usakiri nifululize moja kwa moja hadi kwenye vidokezo, alafu tuzamie tuliokuandalia kwa kina. Aliyekuwa gavana Nairobi Evans Kidero avuta pumzi baada ya kuachiliwa kwa dhamana ya shilingi milioni 8. Kupunguzwa kwa umri wa kuoa kuolewa kuendelea kupingwa. Katika makala maalum tunaangazia tatizo la kupata mtoto katika familia. Na michezoni, wakazi wa Kabarnet waibua hisia kuhusu kujikokota kwa ujenzi wa uga wa michezo miaka mitatu baada ya serikali ya kaunti kuanzisha ujenzi wake. Naam, hewala na stakiri na vilevile shukran kwa kuenzi na kuchagua KUTV Mizizi ya Habari. Naitwa Okello Kevin na mfasiri wetu ni Moses Gitonga. Moja kwa moja tunaanza na taarifa ya mizani haki kuwa aliyekuwa gavana Nairobi Evans Kidero ameachiliwa kwa dhamana baada ya kufikishwa katika mahakama ya kuangazia kesi za ufisadi kufuatia kukamatwa kwake Jumaa iliyopita. Kidero pamoja na aliyekuwa afisa mkuu wa fedha katika kaunti ya Nairobi Maurice Okere watalazimika kutoa dhamana ya shilingi milioni 8 pesa taslimu.
To be heard.
Baada ya kukaa korokoroni wiki moja, ni afueni kwa aliyekuwa gavana wa Nairobi Daktari Evans Kidero. Hii ni baada ya jaji wa mahakama kuu Jaji Douglas Ogoti kumwachilia kwa dhamana ya shilingi milioni 8 pesa taslimu. Kidero alikamatwa Ijumaa iliyopita na makachero wa tume ya ufisadi EACC akituhumiwa kwa ufujaji wa shilingi milioni 68 fedha za ardhi ya kampuni ya Kavai Holdings. Kulingana na Jaji Ogoti, Kidero na washukiwa wengine 9 wana haki ya kuachiliwa kwa dhamana huku kesi yao ikiendelea kusikizwa.
Accused one, that is Dr. E.O. Kidero, to be released on a cash bail of Kenya shillings 8 million or an alternative bond of Kenya shillings 20 million.
Upande wa mashtaka ukiongozwa na Alexandra Mutete ukipinga vikali kuachiliwa kwake. Mahakama pia imeamuru kwa washukiwa hao kuwasilisha pasipoti zao mahakamani. Kupitia kwa wakili wake Nelson Havi, Kidero amedai kesi hii imechochewa kisiasa. Kidero alifikishwa mahakamani pamoja na washukiwa wengine 9. Kesi hiyo itasikizwa tena Mei tarehe 9. Ann Mashira, KUTV.
Naam, shukrani sana Ani kwa taarifa hiyo kutoka mahakamani. Katika taarifa nyingine ni kuwa polisi wamelazimika kutumia gesi za kutoa machozi kusambaratisha waandamanaji wanaopinga ufisadi nchini. Baadhi ya waandamanaji hao wamekamatwa na maafisa wa polisi huku wenzao wakishikilia kuwa wataendelea kuandamana hadi pale ambapo ufisadi utakomeshwa kabisa nchini.
Haya ndio yaliokuwa matokeo ya maandamano ya amani kushinikiza serikali ya Kenya kukabiliana na visa vya ulaji rushwa. Gesi za kutoa machozi zilitawala hewani huku polisi wakijaribu kuwatawanya waandamanaji ambao walikuwa wanalalamikia kushamiri kwa visa vya ulaji rushwa ambavyo vimekuwa donda ndugu nchini. Viongozi wa maandamano hayo wakishikilia kuwa hamna lolote litakalowazuia kuwashinikiza viongozi kuwajibika.
Moto umewaka.
The face of corruption in Kenya is a two-faced image of the president and the deputy president. This illustrates iconic image captures the cause of Kenya's corruption was because these two individuals are vested with the power to see an end to corruption and the end of the culture of impunity.
So this guy should stop lying to Kenyans. Na wakati uliisha wa mtukufu rais ama mtukutu rais, huyu wetu hatumuelewi ni rais wa aina gani. Kwa hivyo ni jambo la huzuni, ni jambo ambalo kama Mkenya anaguzwa kwa undani na ufisadi na wizi wa mali ya umma, tafadhali, huu ni mwanzo wa mwisho wa ufisadi, huu ni mwanzo wa mwisho wa ukoloni Kenya. Ukoloni mambo leo utaisha.
Kulingana na vuguvugu la Beyond Zero Corruption, Rais Uhuru Kenyatta ameshindwa kupigana ufisadi na yake yamesalia maneno tu.
Ni nini Thomas Sankara alifanya in 4 years ambayo rais wa Kenya ameshindwa kufanya. So this president is a cosmetic president. His work is only catwalking in the office and we are tired. Before Kenyan debt gets to 7.2 trillion by 2022, we shall make sure this country is ungovernable.
Waithera Wanjiru, mmojawapo wa Wakenya wanaoongoza maandamano haya, anashikilia kuwa serikali ya sasa imewaficha wafisadi wengi, hii ikiwa ni pamoja na wale waliohusika kwenye sakata ya Youth Fund ambapo takriban shilingi milioni 500 zilifujwa, sakata ya bodi ya nafaka NCPB ambapo shilingi bilioni 1.9 zilifujwa, sakata ya mabwawa ya Arror na Kimwarer, sakata ya NYS ambapo mlipa ushuru alipoteza shilingi bilioni 9, bila kusahau sakata kwenye kampuni ya umeme nchini Kenya Power na Kenya Pipeline ambapo shilingi bilioni 2 na shilingi bilioni 4.2 mtawalia zilifujwa.
Sisi kama Wakenya tumeanza maneno, hatuna nyamaza. Comrade power! Comrade power! Na mambo bado. Leo ni kionjo tu, tuna test water. Leo ni pole pole, lakini tunataka revolution kwa hii nchi. Kama Uhuru Kenyatta haezi kuongoza nchi, aache.
Hatma ya maandamano haya yalikuwa kukamatwa kwa viongozi wa vuguvugu la Beyond Zero Corruption, huku wanachama wakikiri kuwa ndio mwanzo wa ngoma tu, makubwa yaja. Kelvin Ogome, KUTV.
I'm being arrested because I came to the streets of Nairobi to protest corruption.
Naam, shukrani sana Ogome kwa taarifa hiyo ya kashfa za ufisadi nchini. Katika taashira ya maandalizi ya kesho ni kuwa Wakenya hapo kesho watajumuika na ulimwengu mzima kuadhimisha makala ya mwaka huu ya sherehe za Leba, huku wengi wa Wakenya wakiwa na matarajio chungu nzima. Sherehe za mwaka huu zitafanyika wakati ambapo uchumi wa Kenya unazidi kudorora kufuatia ongezeko la ubadhirifu wa fedha za umma. Akizungumza siku ya Jumapili katika sherehe za maombi, katibu mkuu wa muungano wa wafanyikazi nchini COTU Francis Atwoli alitoa pendekezo lake kwa serikali kuongeza mishahara ya wafanyikazi kwa asilimia 15. Mwaka jana Rais Uhuru Kenyatta alitangaza asilimia 5 ya nyongeza ya mishahara kwa wafanyikazi wanaopokea mishahara midogo. Mtazamaji, tumekuandalia mengi, lakini kwa sasa napata fursa hii kutamakani na rejea hivi punde na habari zaidi. Endelea kutazama KUTV.
Airwave Properties Limited wants you to celebrate Easter in style. They have unbeatable Easter offers as follows. At Jos Kamala Kangundo Road, the closing final offer for Block A is 350,000 shillings only. At Juja Farm, Athi Kiambu County, the Easter offer is at 200,000 shillings, 300,000 and 550,000 shillings depending on the location. Kitengela, near the proposed Tanga University, the plots are going for 700,000 only. Mai Mahiu, next to the SGR station, where you can build a go-down, a home, or even for commercial use, the Easter offer is for 200,000 shillings. Embu Kiritiri, quarter acre plots are going for 60,000 shillings only. All plots have ready title deeds, water and electricity. Do visit us or call us on the numbers on the screen. Make this Easter memorable. Get yourself a plot with Airwave Properties. Airwave Properties, a plot is a title deed.
Join the APRT SACCO for as little as 100 Kenya shillings. You can borrow up to 3 times your savings with a 2% monthly bonus. You also stand a chance to win 2 million Kenya shillings. Go to your M-Pesa till number 666741 and enter your amount. Reach us on 0725 654 456 or 0722 438 198. Join, borrow, earn, win. APRT SACCO, financially transforming Africa together.
Naam, karibu tena katika sehemu ya pili ya Mizizi ya Habari, na tunaendelea na habari kuwa wenyeji wa Mwingi wanaoishi katika mpaka wa kaunti ya Kitui na Tana River wametoroka makazi yao kwa kuhofia maisha yao baada ya wachungaji wa ngamia wanaosemekana kuwa Somali kuua mwanaume mmoja juma lililopita. Seneta wa Kitui Enoch Wambua pamoja na mbunge wa Mwingi Kaskazini Paul Nzengu Walipozuru eneo hilo, wenyeji hao walielezea uoga wao waliokuwa nao, huku wakisema kuwa wamekuwa wakilala nje kwenye vichaka ili kuepuka washambulizi hao ambao ni wa Kisomali.
Akina mama wako na watoto wa less than a month. Mama Kanyari, simama. Analala kwa kicheka. Na mko hapa wapendwa ndugu zetu, tukiwa tumewachagua. Nataka muangalie vizuri, ikiwa ile sababu tuliwachagulia kwayo imeisha, mtuambie.
We have categorically and clearly declared that these herders must go back to their home place.
Naam, ndio hofu ya usalama hiyo katika eneo la Mwingi. Tunaamini kwamba utulivu utarejea. Na katika makala maalum ni kuwa uzazi ni raha kwa kina mama wengi na kwa kila familia. Watoto hutarajiwa kuzaliwa angalau kuikamilisha jamii, lakini akina mama wengi hukosa kupata watoto kwa sababu mbalimbali. Swala hili limevunja ndoa nyingi katika jamii, kwani wengi hukosa kuelewa kiini chake.
Utafiti wa hivi majuzi waonyesha kwamba ukosefu wa watoto umeongezeka ulimwenguni kote. Wanawake wengi huamua kutopata watoto kwa kupenda kwao, ila asilimia kubwa huwakosa, hali yao ya kiafya ikiwa changizo kikuu. Kulingana na utafiti wa Shirika la Afya Duniani, moja katika kila kundi nne za wanandoa wanne huwa inaathirika na ukosaji wa watoto. Kwenye tamaduni za Kiafrika, sababu kuu ya ndoa ni uzazi, jambo ambalo kwa wengi halitimii. Huo ukikosekana, basi mwanamke ndiye wa kulaumiwa kama ilivyo ada, huku mwanamume akitajwa kuwaoa wake wengine ili kuziziba nyufa za kuwapata wana. Daktari Stephen Ngatia Njogu anaelezea suala hili.
Infertility is failure to conceive, and that means you are not using any family planning after having had sexual intercourse for a year.
Je, nini husababisha ukosefu wa watoto?
Usually anatomical infections that bring about blockage of fallopian tubes or even ovarian.
Katika jamii ya Kiafrika, wanawake ndio huwa wanalaumiwa iwapo watoto wamekosekana kwenye ndoa. Daktari Njogu anaeleza kwamba jinsia zote mbili huathiriwa na suala hili. Iwapo wote wana uwezo wa kiafya wa kupata watoto, lakini hata hivyo hawajafaulu, basi ni muhimu kwa wawili hao kutilia maanani mida yao.
At what point does she ovulate? And then we tell them this is the best time to have sex or intercourse around that period. It's called fertile period. It's a period that takes about 5 days. Yes.
Na ikiwa bado hakuna uwezekano, basi kuna suluhu.
We treat the cause. If it is fallopian tubes that are blocked, we do a tuboplasty. That is an operation where we open the tubes where they are blocked. Assisted reproductive technologies involve like IVF. If somebody doesn't have money for IVF, then we go for adoption.
Nancy Ateng anaelezea safari yake ya kuweza kuwa mzazi. Aliolewa mwaka wa 2012 akiwa na matarajio ya kupata watoto kwenye ndoa yake, ilivyo matarajio ya wengi.
And in 2012, God blessed me with a pregnancy, a preterm baby. That was so heartbreaking. So I went for the operation and the baby was removed and he was kept in the incubator for almost a month. When the baby turned around 7 months, the baby passed on. He had complications with the breathing. I took 1 year, that was in 2013. Around October, I conceived again. December, I miscarried.
Miaka ilipita na Nancy aliendelea kuwa na matumaini.
So since 2013, waiting upon the Lord to remember us. 2016, we waited, there was still nothing.
Waliamua kutafuta ushauri wa madaktari, lakini cha kushangaza ni kwamba wote walikuwa sawa kiafya.
To check my tubes, The doctor said everything was okay. So my husband told me I can look for a relative or a sister or a friend who can carry for us the baby. That was what we were planning in 2018. So we were looking for funds.
Safari hiyo haikuwa rahisi na baadaye ndoto yake ilitimika.
Surprisingly enough, God just did everything perfectly. The baby came out very perfectly, 3 kgs. Being that I had so many good friends who supported me, I can't say more. My husband has been supportive.
And why I say she's also encouraged me, because we've been through almost the same process. And when I see to her, she's just a beacon of hope.
Na je, ushauri wao kwa wale ambao wamekosa watoto kwenye ndoa zao ni upi?
Let God do his work. Don't be pressured by families, by friends, by anyone. God's time is the best time.
Ni furaha kwa kila mama kuweza kuwa na mwanawe, na hii sio kawaida kwa kina mama wote, kwani wengine huwa tasa maisha yao yote. Na kwa Nancy, safari yake imekuwa ya matumaini na kutiwa moyo na marafiki pamoja na jamii. Na huyu ndiye Emanueli, Mungu pamoja nasi. Lydia Okeyo, KUTV, Nairobi.
Naam, shukran sana Lydia kwa taarifa hiyo ya tatizo la kupata mtoto katika familia. Mwanaume akikosa kuzalisha ama kusababisha mimba tunasema ni mgumba, naye mwanamke anakuwa ni tasa. Wanasema mwana ni anga la nyumba. Katika taarifa nyingine ni kuwa shirika la kutetea haki za kijinsia nchini hii leo limetoa maoni kuhusiana na suala la kupunguzwa kwa umri wa ngono kutoka miaka 18 hadi miaka 16. Akizungumza wakati wa hafla hiyo, katibu wa shirika hilo Betty Nyabuto amepinga mswada huo, akisisitiza kwamba iwapo mswada huo utapitishwa basi utachangia pakubwa katika ongezeko la mimba za mapema na hata magonjwa ya zinaa miongoni mwa vijana.
Swala nzima la iwapo umri wa kushiriki ngono unafaa kupunguzwa toka miaka 18 hadi 17 umeibua hisia mseto baina ya wengi. Mahakama ya rufaa ikirejelea swala hili baada ya kuwa na malalamishi kadhaa ya kijana mwenye umri wa miaka 17 kufungwa gerezani kwa tuhuma za kumpachika mimba msichana mwenye umri wa miaka 16. Na hivyo basi mahakama ya rufaa ikaonelea vyema kupunguza umri wa kushiriki ili kumkinga mvulana na msichana kutokana na makali ya haki. Ni jambo ambalo limepelekea shirika la kupigania haki za kijinsia nchini kujitokeza na kupinga mswada huo vikali kwa madai kwamba iwapo mswada huo utapitishwa basi utahitilafiana na mambo kadha katika maisha ya vijana.
It's a fundamental pronouncement by the Court of Appeal when it did release that judgment way back in March, and it touches on a provision, a very serious provision in the Constitution, which states that the age of majority is 18. So therefore, that pronouncement is in conflict with the Constitution. It is in conflict with the children's law. It's in conflict with various policies which actually administer several issues that touch on children, including education, healthcare, and other social services for children.
Kulingana naye, Nancy Okoth anasisitiza kwamba nchi na jamii kwa ujumla haipo tayari kufunza vijana kuhusiana na swala nzima la kujamiana.
The children are engaging in sex, and I really agree on that. Some of them are coerced. Some of them are issues of poverty. They're doing a transactional sex. It is sex because somebody of a motorbike helps this person, this child with some food because they don't have food. Are we able to strengthen our economy basket so that the children are able to get their basic needs and are able to get what they need so that they don't depend on other men?
Ni jambo ambalo lilimfanya Nancy kufungua shirika lake ambalo linaangazia maslahi ya mtoto wa kike. Baada ya mahakama ya rufaa kupendekezwa kupunguzwa kwa umri wa kushiriki ngono, shirika la kutetea haki za kijinsia sasa limejitokeza kupinga mswada huo kwa madai kwamba huenda ukaathiri maisha ya vijana ya hapo baadaye. Njeme Kiboi, KUTV, Nairobi County.
Naam, shukrani sana Kiboi kwa taarifa hiyo ya mdahalo wa umri wa ukomavu wa kufanya maamuzi miongoni mwa vijana. Wengi wanasema 16, wengine wanasema 18. Taarifa hiyo ya Kiboi inatupa fursa nyingine kupiga tama la maji. Tunarejea hivi punde. Endelea kutazama KUTV.
Start your journey of owning your home today. Invest on a 50 by 100 prime plot in the Olive Gated Estate from Banda Homes. The eighth of an acre plots are located 30 minutes from the CBD off Thika Road on Kenyatta Road, exit 14, next to Banda Pinewood Estate. Amenities include borehole, graded roads, perimeter wall, greenery, electricity and water connect. Call us today and book your plot. The Olive Gated Estate from Banda Homes.
Naam, karibu tena na sasa tunaingia katika sehemu ya mizizi ya michezo. Wakazi wa Kabarnet wameibua hisia kuhusu kutomalizika kwa uga wa eneo hilo miaka mitatu baada ya serikali ya kaunti kuanzisha mradi huo. Wakazi hao wamesema kuwa hela zilizotengewa kwa ajili ya mradi huo zimeishia mifukoni mwa watu binafsi. Mradi huu unaogharimu shilingi milioni 800 ulianzishwa na serikali ya kaunti, japo mwanakandarasi ameweka maua na kupanda nyasi pekee, jambo ambalo limeifanya serikali ya kaunti kumpa mwanakandarasi mwingine kandarasi hiyo. Katibu mkuu wa FKF eneo la Baringo amesema kuwa mradi huu umeathiri wanasoka kwani hawana uga wa kufanyia mazoezi na wanaomba serikali kuu kuingilia kati.
Hawa hawajaituita mkutano tangu wakati hii project imesimama. Hata tujaitwa mkutano kusemekana ya kwamba hii project imesimama kwa sababu ya shida hii na hii na hii. Hatujaitwa mkutano. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili, wakati saizi wanasikia kwamba watu anti corruption wamekuja, ndio wanastuka wanakimbia kimbia hapa. So hata hao wametumwa, si ati wale wengine hawajui, wanajua, lakini wako na uoga, wataambia watu nini. Umeona? So mimi ningeomba hiyo department ya sports kuna shida.
Wasimamizi wametangaza ada ya kiingilio cha mechi za dimba la AFCON ambalo litaandaliwa mwezi Juni tarehe 21 hadi Julai 19 nchini Misri. Kulingana na wasimamizi wa dimba hilo, tiketi hizi ni za kuwapa mashabiki motisha na kuhudhuria mechi zote. Tiketi ambazo hazihusiani na wenyeji Misri zitatumika mara mbili katika michuano itakayochezwa siku moja na kwenye uwanja mmoja. Ivory Coast itazikosa huduma za bek Eric Bailly katika fainali ya mashindano ya kombe la bara Afrika yatakayong'oa nanga tarehe 21 mwezi Juni hadi Julai 19. Hii ni baada ya beki huyo wa Manchester United kupata jeraha la goti siku ya Jumapili wakati ambapo United ilikuwa inachuana na Chelsea. Taarifa hiyo ilitolewa na klabu yake ya United. Ivory Coast imeorodheshwa kwenye kundi D pamoja na Morocco, Afrika Kusini na Namibia. Timu ya Uingereza Tottenham Hotspur ina kibarua kikubwa itakapokabiliana na Ajax kwenye michuano ya nusu fainali klabu bingwa Ulaya wakichuana nyumbani. Spurs watazikosa huduma za nahodha Harry Kane, Harry Winks, Eric Lamela, Sergio Aguero na Heung-min Son. Ni mara ya kwanza kwa vijana hawa wa mkufunzi Pochettino kufika kwenye awamu ya nusu fainali kwenye mashindano ya klabu ya Ulaya kwa miaka 57 na inawalazimu kutia jitihada ili kufuzu fainali. Watazamaji, haya majina ya Uingereza ni kizungumkuti. Mwelekezi ananiambia kwamba ni Sergio Aurier na sio Aguero. Taniwia radhi mtazamaji, mimi si Mwingereza.
Hata hivyo, mtazamaji, wanasema kwamba pendo linalopandwa mahali palipo na pendo huota, lakini pendo linalopandwa mahali pasipo na pendo halioti na huacha pengo. Kwa kifupi nasema kwamba penda anayekupenda, kupenda asiyekupenda si kupenda, ni kupanda njia panda isiyokupanda. Siku zote mthamini anayekuthamini na humwepuka asiyekuthamini. Ukiwa huna cha kufanya usije kwangu kunipoteza wakati. Naitwa Okello Kevin na mfasiri wetu ni Moses Gitonga. Alamsiki na kutakia sikukuu njema ya wafanyakazi ambayo ni Labor Day ambayo itaadhimishwa kesho. Naitwa Okello Kevin, tukutane juma lijalo. Mfasiri wetu ni Moses Gitonga. Alamsiki.
Join the APRT SACCO for as little as 100 Kenya shillings. You can borrow up to 3 times your savings with a 2% monthly bonus. You also stand a chance to win 2 million Kenya shillings.